Mwakitalima.
Mimi ndio Justin Mwakitalima, toka Tawi Bora Tanzania, wekundu wa Terminal mwanzo mwisho, ilipo Simba tupo.
Naona suti imekaa hiyo bwana.
Lazima ikae, si ndio mabingwa wa nchi? Tunabeba tena msimu, tunabeba tena.
Ndio. Ndio.
Watu hawataki kuamini, ila wataamini hivyo.
Tuanzie hapo kwamba tumekutana Hayati leo ambapo Simba mmezindua app yenu Simba App.
Yeah.
Kwa ulivyosikia itakuwa ina faida gani kwa Simba, lakini nyinyi mashabiki ukiwa kama unawakilisha wenzako wafanye nini kuhakikisha kwamba kitu hicho mlichokizindua kina mafanikio kwenu?
Sisi kama wanachama, kitu hichi ambacho kimezinduliwa kwetu ni faida, kwa sababu tunahitaji taarifa za haraka haraka kutoka klabu yetu pendwa Simba Sports Club. Unajua tunaondoka kwenye ile mifumo ya kizamani. Simba sasa hivi ni kubwa. Yaani Simba tofauti na vilabu vingine vya Tanzania. Simba tumekwenda, tumesogea. Nadhani ndio wawakilishi wa nchi hii na ukanda huu wa CECAFA kwamba ndio timu bora. Hata ukiangalia kwenye linki ya CAF, ya FIFA, Simba tumesogea. Tunaiwakilisha nchi. Kwa hiyo lazima tuende kidigitali. Yaani itafika kipindi hata Simba hii mnavyoiona hii itakuwa haina msemaji. Tutaendesha kama Barcelona, Real Madrid, vilabu kama PSG hawana wasemaji. Msemaji ataongea kocha, ataongea team captain, anaweza kaongea coordinator wa timu. Ndio ubora wa timu. Maana naona hii sasa hivi ni kupigishana kelele tu, kalikwenda kakarudi, kalikwenda. Hii Simba sio ya kelele. Na ndio maana unaona viongozi wa Simba wao wanaendelea kupiga kazi. Umewaona wanachama wa Simba hawabishani na mtu, hawapigishani kelele na mtu, wao wanaendelea kutandika reli na kusonga mbele.
Ndio.
Kwa hiyo mimi niseme leo tumekutana hapa, tunafanya mambo makubwa na tutaendelea kufanya mambo makubwa.
Ndio.
Na wasubiri. Tusubiri Simba Day.
Ndio.
Tusubiri Simba Day. Wamesema Simba Day haipo, ila ipo na itakuwa bora kuliko miaka mingine. Na Simba Day ya sasa hivi hatari nusu na robo.
Kwa hiyo inakuja kwa kishindo.
Hatari nusu na robo.
Ndio.
Yaani mimi nakwambia hii ndio Simba. Tutaujaza ule uwanja, kuna watu watatafutana, alafu aibu yao sisi kwetu tunasonga mbele.
Ndio. Mwakitalima, nisaidie jambo hili. Mimi nikipita mtaani watu wananisumbua sana, wanasema bwana, vipi kwa upande wa Simba, jezi zao hatujaona wakizindua, wanakuwa wananipa sana shida kwa kuniuliza.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo nataka unisaidie wewe.
Yeah.
Lakini Yanga pia jana wamezindua jezi zao ambazo ni jezi kali kwa mujibu wao kuliko jezi zote ambazo ziliwahi kutoka.
Ukiniambia jezi kali ya utopolo ile, nimeiangalia ile jezi. Kwanza thamani yake imeshuka. Kwa sababu nimeikuta Kariakoo, ninazo picha hapa, nimewapiga picha wanauza Kariakoo, wamezimwaga tu utafikiri mitumba, wanauza 200 200. Unashusha thamani ya jezi. Alafu kuna jezi.
Kama unazo unaweza kutuonyesha pia baadaye, utatuonyesha.
Picha nitakuonyesha ninazo. Nimewapiga picha wameamwaga tu wanayauza. Hii hapa, hii hapa. Nini bwana?
Shilingi ngapi ngapi unavyokumbuka walikuwa wanauza?
Tuwe na utaratibu. Mimi sijui anazipiga tu mnada, wengine wako wanauza 25, wengine 30, sijui. Yaani zimefanya tu kuuzwa. Alafu kuna jezi nimeiona ina mapicha mule ndani, utafikiri jumba la makumbusho. Ndio maana ninasema kama kuna mshabiki wa Yanga hajaonekana kwenye jezi yake, basi ahame aende hata Gwambina, kwa sababu jezi ina mapicha. Nimeona kina mama wajawazito wamo mule, nimeona yani jezi
Kwa hiyo ulipata muda wa kuichunguza vizuri ukaona mpaka mama wajawazito.
kuna mtu mmoja ameposti anasema eti Simba imejaa makorokoro, ameweka nazi, kaweka, ndio kutengeneza biriani, lile ndio biriani sasa. Ameweka mule vijiko, kaweka nazi, kaweka tangawizi. Wewe unadhani biriani linatengenezwa na nini? Yaani kaweka vile, anajua tu kabisa kwamba pila biriani linarudi, pila minyamanyama linarudi tena. Kwa hiyo mimi nasema yule aliyeweka nazi, aliyeweka vitunguu kwenye jezi yetu ndio viungo vya pila biriani. Ye mwenyewe anajua, ila anaogopa kusema kwa sababu hii Simba ya sasa hivi ni bora kuliko Simba iliyopita misimu miwili iliyopita.
Ndio. Mwakitalima, msemaji wa nchi Haji Manara, msemaji wa nchi anasema
Ndio. Bwana wewe, msemaji wa nchi ipi bwana? Nchi gani bwana wewe?
bwana, msemaji wa nchi si hivi bwana.
Hakuna msemaji wa nchi, yuko serikalini peke yake.
Mbona mlikuwa mnakubali alipokuwa anasema bwana?
Ulishasema tu.
Anasema Simba ilikuwa itachukua back to back, lakini sasa hivi kasema Yanga itachukua mara 28.
Nadhani yeye si anacheza, kama anacheza yeye mpira it is okay. Lakini kama yeye alisema Simba itachukua back to back 10 years, tumebakiza miaka 6. Kwa hiyo tutabeba tena ya 5, ataendelea kutusubiri. Wao baada ya kumaliza back to back ya 10 years, wao ndio wataanza kubeba sasa hiyo nyingine.
Ndio, lakini sasa hivi kasema bwana Yanga watachukua 28.
Amesema, kasema yeye achezi namba 3, achezi namba 2, wala sio forward. Simba sasa hivi niwaambie ni ukweli, hawataamini kitakachotokea. Sisi tunaanza na Simba Day, Baada ya Simba Day litakufa jitu tarehe 25 kwenye ngao ya jamii.
Ndio.
Na hawataamini. Sisi ndio kazi yetu kubeba vikombe. Umenielewa? Wasubiri kama Zamalek. Zamalek amekaa 10 years hajachukua kombe, kaja kabeba juzi. Kwa hiyo na sisi tutasubiri, tukimaliza 10 years tunaweza tukamfikiria mtu kuchukua kombe, lakini wasitegemee kwa njia nyepesi yoyote.
Ndio, unawaambia nini mashabiki wa Simba? Manake kuna wengine wanaonekana labda kusema bwana Manara alivyoenda kule atashusha brand ya Simba.
Sikiliza, Simba ishuki blandi hata siku moja. Nataka niwaambie mashabiki wa Simba, endeleeni kuvimba. Vimba, nenepa mashabiki wa Simba. Vaa jezi yako ya mnyama, kila unapopita vaa, usibishane. Kukaa kimya fumbo la mjinga. Wacha inyeshe tuone panapovuja. Unajua kunguru afugiki, ukimfuga kunguru we mchawi. Kunguru afugiki ukimfunga.
Ni kweli tajiri wenu wa WhatsApp?
Tajiri?
Tajiri wenu ni kweli ni tajiri wa WhatsApp na wa Instagram?
Sisi tajiri wa WhatsApp na
Tajiri wenu nyinyi wa Instagram ni kweli?
mimi siwezi kujua, hayo ni maneno ya mkosaji. Tajiri mtoto ni maneno ya mkosaji. Lakini ninachokizungumza ni kwamba tusubiri muda ufike. Tusubiri muda ufike. Wacha inyeshe tuone panapovuja. Pila biliani wataliona, pila minyamanyama wataiona. Yani Simba ya sasa hivi, yani tunakwenda na kama Paris Saint-Germain PSG. Simba ya sasa hivi inakwenda sawa na vilabu vingine kama Arsenal, Manchester United. Tunabadilika na watarajie, hatutengenezi jezi za ajabu ajabu, tunatengeneza jezi zilizo bora. Asanteni, tuko pamoja wana Simba, endeleeni kula bata.
Nikushukuru sana Mwakitalimo.
This is Simba.